Leo Agosti 1, 2018, watoto mapacha walioungana sehemu ya kifua na tumbo ambao walizaliwa katika hospitali ya Sekou Toure wamefariki leo saa 11 alfajiri wakiwa wanapatiwa matibabu katika hospitali ya Bugando. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Lucy Mgole kwa niaba ya mkurugenzi wa hospitali ya Bugando, imesema kuanzia jana hali ya upumuaji wa watoto hao mapacha ilibadilika na kuwa mbaya licha ya kupata msaada wa kupumua wa hewa ya oxygen kutoka kwenye mashine. Na nukuu kilichoandikwa kwenye taarifa iliyotolewa na hospitali ya Bugando. Taarifa kwa vyombo vya habari juu ya watoto mapacha walioungana wa Angela Ramadhan. Leo ni siku ya 8 toka tumewapokea watoto mapacha walioungana sehemu ya kifua na tumbo hapo hospitalini kwetu Bugando. Watoto hao walizaliwa katika hospitali ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure kwa njia ya upasuaji tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2018 muda wa jioni, na masaa matatu baadaye waliletwa hapa Bugando hospitali kwa ajili ya uangalizi wa karibu na kulazwa kwenye chumba cha watoto mahututi. Jopo la madaktari bingwa lilipata fursa ya kuwafanyia uchunguzi na kubaini wameungana baadhi ya sehemu za mwili. Kwa kipindi chote hiki, watoto hao mapacha wameendelea kuwa chini ya uangalizi wa madaktari bingwa na wauguzi wa kitengo cha watoto mahututi mpaka jana tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2018 hali yao ilipobadilika na kuwa mbaya. Muda wa saa 9 jioni tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2018, hali ya upumuaji wa watoto hao mapacha ilibadilika na kuwa mbaya licha ya kupata msaada wa kupumua wa hewa ya oxygen toka kwenye mashine. Jopo la madaktari na wauguzi liliendelea kufanya jitihada za kuokoa maisha yao, lakini mpaka saa 11 alfajiri tarehe 1 Agosti watoto hao mapacha walifariki dunia. Uongozi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Ziwa na Magharibi ya Bugando inatoa pole kwa familia na ndugu wa marehemu. Imetolewa na Lucy Mgole kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Bugando. Kwa story na updates kama hizi, endelea kukaa karibu na Millard Ayo kwa kusubscribe katika channel yetu ya YouTube kwa jina la Millard Ayo. Gusa alama ya kengele iwe inakuletea notification kila story mpya inapokuwa inatoka. Instagram na Facebook jina ni moja tu, Millard Ayo. Twitter unakuwa wa kwanza kuzipata story zetu pale tu zinapotufikia. Fanya kutufollow kwa jina la Millard Ayo _. Mimi ni Pasco Mwakioma.